Kama mi mzazi, mi ni mchanga sana, niko na 27 years, nimesikia vibaya sana juu wakati mimi nakuja napata hapa kitu yangu kidogo. Kwa hii harakati hakuna kitu ingine nitapata. Aje usiharibie mtu ukidhani ati yeye atakuwa poa. Juu ukimharibia ndiye anaendelea kukua mwizi ama anaendelea kufanya kitu mbaya. Alafu kesho government ya kesho inakuja inatulalamikia.
TM yeye mwenyewe alikuja hapa kutukuta hapa. Anakuja hapa kutupea mpaka lunch.
TM ako sawa, lakini sasa sijui mbona sisi.
TM hayuko sawa, usiseme yako sawa, hayuko sawa. Mbona tunahangaishwa kiwa? Nimejilea, niko na watoto wamesoma mpaka high school wamemaliza. Na nimewalelea tu hii base. Sasa nikiangalia kenye wanatufanyia mimi naumwa. Nashindwa wanatuuliza nini? Kama tuna deni watuambie tulipe. Kama wanafaa kutukomboesha watuambie watukomboeshe. Sisi tunataka haki yetu. Na sina mengi ya kusema. Mimi tunataka tu haki yetu. Yeah.
Majina ni Ann Wanjiku Wanjiru. Nilianza kuhangaika wakati nilipata mtoto wangu mkubwa. Nikakuja mtaa Mesco nikajilelea hapo. Na kwa sasa hivi vile naangalia naona mpaka wenzetu wanakufa wakichapwa, tunateseka. Na kwa sasa hivi vile wanatuachisha hivyo kazi, wazee wetu watakuwa wanaibia watu kwa town na hakuna mtu atakuwa anaweka laini. Na mimi tangu vile nilianza kuja kwa street nilikuwa jango, sasa hivi vile nimereform ndo maisha tena inataka kunirudililia chini. Tungeomba nyinyi kama mnatupenda vile mnatupendanga kila siku, mwache kutuhangaisha na mwache kushinda mkitushuku. Juu pia sisi ni wazazi, vile pia nyinyi mmezaliwa na mama zenyu, mwache kutuhangaisha. Hivyo tu ndo mimi ningetaka kusema. Aje usiharibie mtu ukidhani ati yeye atakuwa poa. Juu ukimharibia ndiye anaendelea kukua mwizi ama anaendelea kufanya kitu mbaya. Alafu kesho government ya kesho inakuja inatulalamikia. Mi ni mzazi, nimezaa Maya na Winnie, na siwezi taka watoto wangu waishi maisha mi nimeishi, na ndio maana mi nikakuja nikakaa hapa kwa street. Wakituharibia mahali kama hapa,